Na mjomba, bado tunaendelea kuzungumzia michezo, lakini hasa kuhusiana na siku ya kesho. Siku ya kesho tarehe 4. Siku ya kesho kuna mechi kubwa mbili, kwa maana ya majianti wawili wote wanacheza. Simba Sport Club pamoja na Yanga pia wanacheza pale maeneo ya Kinondoni, nadhani uwanja wa Mwenge pale, lakini Simba watakuwa pale Meja Isamuhyo. Nini ambacho unachokiona kwa upande wa mashabiki? Je, haitawa affect hii siku moja kucheza timu mbili ambazo timu zote kubwa? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki walitokea kulalamikia hilo. Jana nilikuwa nao pale Magomeni, wamelalamika sana, kwa nini wamepanga siku moja ikiwa Simba wanacheza na Yanga wanacheza?
Kwanza mashabiki wa mpira inabidi sasa tuondokane na hizi dhana au tuondokane na hizi mentalities ambazo sisi tunazo kwa sasa. Mpira wa miguu sasa ni mchezo ambao tayari ushakuwa mkubwa kwetu Tanzania. Yaani itakuwa maajabu leo kwamba timu mbili hizi kubwa zikicheza siku moja sisi tuanze kupiga kelele. Tena zinacheza muda tofauti. Manake Simba atacheza saa 1, Yanga anacheza saa 10, si ndio? Sasa kwa nini sisi tuwe na malalamiko juu ya hilo? Kama wenzetu Uingereza unaweza kukuta timu zote nne kubwa na zinaweza kucheza siku moja bila kujali kwamba tena zinacheza mpaka saa 8. Wakati kwetu sisi saa 8 hatuchezi hizo timu. Sasa mimi naona hii haina mashiko kucheza timu mbili kesho, yani hakuna mashiko yoyote. Kwa sababu mechi ya kwanza itachezwa saa 10 na ninavyoamini mimi na ninavyojua mimi kwamba mechi itaisha saa 12. Kutoka Mwenge kwenda Isamuhyo nafikiri sidhani kama ni mbali kwa hivyo. Ni muda wa saa moja unaweza ukafika Mwenge na unaweza ukaenda kushuhudia game ya pili. Kwa hiyo hiyo mimi naona haina mantiki. Ila tukienda kwenye game yenyewe sasa husika, kwa game ya kwanza ya Yanga na Fountain Gate. Game hii kwanza Yanga piga huo tunahitaji pointi 3. Bila kujali tunashindaje, tunahitaji pointi 3. Kwa sababu tushaingia kwenye marathon. Na ligi yetu ni marathon, ligi zozote duniani ni marathon. Kwa hiyo sisi tunahitaji kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 5. Hivyo basi tusharudi sasa nyumbani, maanake tunataka tuonyeshe sasa kile tulichokionyesha kule kwenye mashindano ya kimataifa, manake tunawaomba wachezaji wetu kesho wakakikop wakilete kwenye ligi, ili mradi tuhakikishe kila game kwetu iwe finali na kila game tuchukue pointi 3. Maana ili kufidia zile pointi 2 ambazo tulizipoteza kule Mbeya wakati ule na tulipocheza na ndugu zetu wale wa Mbeya City. Kwa hiyo kimsingi matumaini yangu sasa kwamba kocha wetu kwanza naamini kwamba ana uwezo mkubwa katika kutafsiri game wakati game inaendelea. Hivyo basi naamini kesho kutakuwa na mchezo mzuri na tutafanikiwa kupata hizo pointi 3.
Sawa, lakini pia unahisi labda msemaji, afisa habari wa Young Africa alimaanisha nini kutwiti hii au kuzungumza hivi kuhusiana na, alitoa methali moja ndogo sana lakini mashabiki walitafsiri wao wanavyoitafsiri. Alikuwa anawatania upande wa pili, alikuwa anawaambia kuhusiana na kuna mchezaji either paka itakapofika Januari wapatiwe mchezaji wao au wawaachie waendelee tu kukosa magoli, aendelee tu kupiga nje, aendelee tu kukosa kwa makusudi kwa sababu hana mapenzi na hiyo timu ambayo anaichezea. Unahisi alikuwa anamaanisha nini labda afisa habari wa Young Africa?
Kwanza vilabu hivi sisi ni watani Na unapoona mwenzako anakosa matokeo, kuna namna fulani ya kuendelea kumuondoa mchezoni. Unaweza ukatengeneza kitu fulani ambacho kinaweza kikamfanya aondoke kwenye mchezo. Hivyo basi inawezekana Ally Kamwe anatumia nafasi hii wakiwa wao tayari wanagongana wenyewe kwa wenyewe kule, wanapigana wanavutana vitopu kule wenyewe kwa wenyewe, na yeye anatumia fursa hii kuhakikisha kwamba waendelee kufinyana. Sasa ila ubaya kitu kimoja tu, mimi siamini kwenye hili na ningependa kuna baadhi ya vitu tuwe tunaviondoa kwenye mpira. Unajua kulitengeneza hili maana yake unamtengenezea mahusiano mabaya baina ya mchezaji huyo pamoja na klabu anayoitendea.
Kwani kuna mchezaji ambaye unamuhisi labda?
Yaani hapo no doubt, isipokuwa ni Soa tu. Yaani hapa hakuna namna, ni Soa kwa sababu unapomzungumzia wewe wanamzungumzia Soa tu ambaye ndio.
Wengine wanasema inawezekana Mpanzu.
Hapana, hata kama huyo Mpanzu, inawezekana ikawa Soa ikawa hata huyo Mpanzu, lakini unapotengeneza hivyo unatengeneza dhana mbaya ambayo inaweza kumfanya huyo mchezaji sasa akatengenezewa kitu fulani cha ovyo kwenye klabu anayoitumikia, watu wakaamini kweli. Unajua sisi mara nyingi hasa mashabiki wa Simba na Yanga, sometimes kuna washabiki wengi shabiki mbilimbi, yaani wao wanachokipenda wanapenda timu zao tu kuliko kuiangalia mpira wenyewe wa miguu. Umeelewa sijui? Sasa ukiwaulisha maneno kama hayo, mtu anaweza akaamini kweli na akafanya vitu vya ovyo kumfanyia yule mchezaji, kumbe yeye anakosa magoli kwa sababu tu za kiufundi. Kwa hiyo kimsingi waache vitu kama hivyo.
Lakini mjomba, tukiachilia mbali matatizo wanayopitia Simba Sport Club, unaiona Simba ya kunyanyua kwapa msimu huu hasa kwa ligi yetu hii, ligi kuu?
Ligi kuu binafsi sioni nafasi hiyo. Sioni nafasi hiyo kwa sababu bado mgogoro wao walionao hatujui utakwisha lini. Unaona hata wao wenyewe wanakaa kwenye media na wanatukanana matusi makubwa kwenye media.
Tena wako viongozi wao wenyewe wakubwa wanatukana na matusi kwenye media. Maana yake hii inawatengenezea mgawanyiko mkubwa sana. Lakini ukiniuliza mimi swali kama hilo, shabiki wa Yanga Afrika, mimi naweza nikatamani wale jamaa hata miaka 20 waendelee kuvurugana hivi hivyo, kwa sababu sioni sababu ya wao kuchukua
Hauoni inapoteza mvuto wa dabi la?
mvuto wa dabi tayari ulishapotea kabla ya hili. Mvuto wa hii dabi ulishapotea kabla ya hili, kwa sababu sasa hivi hakuna dabi. Inawezekana vipi dabi unafungwa mara 6 mfululizo? Hiyo dabi sasa
Kwa hiyo dabi ilishapotezwa na walioipoteza dabi yenyewe ni Yanga kuwapoteza wenzao, kwa maana kuwafunga mara nyingi zaidi.
ilishapoteza mvuto kabla ya hili dabi. Ndo maana yake kulafunga mara nyingi. Maana yake inafikia kiwango sasa hivi hata kama unaenda kuangalia dabi unajua nani anafungwa. Maana yake dabi hakuna tena.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana mchezo ukichezwa wa Yanga na Simba unajua kabisa kwamba nani anaenda kufunga.
Yaani hata leo nikikuuliza kipime kikosi cha Simba alichokuwa nacho afu kipime kikosi cha Yanga, unajua tu nani anafungwa.
Ah bwana.
Anzia golini kwa Diarra na namna anavyo perform, alafu mpaka unapofika kwenye eneo la ushambuliaji. Wewe angalia mazingira yaliyopo.
Sawa. Umenipa kitu mjomba, umemtaja Diarra kwa maana ya kipa namba 1 wa Young Africa, na kesho mechi amekabidhiwa yeye. Unahisi kwa nini labda Young Africa uongozi mzima umemkabidhi Diarra ile mechi ya siku ya kesho?
Utaratibu huu tulikuwa nao misimu kadhaa iliyopita. Ilikuwa kuna Pacome Day, sijui Aziz Ki Day. Kwa hiyo tumerudia kwenye mfumo wetu ule wa zamani kwamba timu tunamkabidhi mtu mmoja kwenye game husika ili mradi kupata matokeo. Hii inachagiza na inaleta yani ule ushawishi fulani kwamba hii game nimepewa mimi. Maana yake yeye atatumia nguvu kubwa aidha katika kusevu, kwenye kuokoa, kufanyaje, lakini pia kuhamasisha wale wachezaji wenzake kule mbele kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo hii inaleta motisha fulani hivi kuhakikisha sisi tupate matokeo kesho.
Mjomba, nikushukuru, nenda kapumzike.
Nashukuru pia.
Shukrani sana.